Ni branch secretary wa KUSPAW. KUSPAW ni chama kinachowakilisha wafanyakazi, kinachotetea maslahi ya wafanyakazi katika kiwanda cha Nzoia. At the same time I'm the national chairman. Mimi ni national chairman wa KUSPAW. Hawa wenye wamesimama ama wenye wanaimba ni wafanyakazi wa hiki kiwanda cha sukari cha Nzoia. Kuna sababu kwa nini wanaimba, kuna sababu kwa nini unawaona na hasira. Tumekuwa na board of directors wale wenye waliteuliwa na serikali, tumekuwa tunafanya nao kazi. Kulikuwa na sababu kwa nini waliteuliwa wakaletwa hapa. Sababu moja ilikuwa ni kwamba kiwanda kilikuwa hakiendi vizuri, kulikuwa na shida katika uongozi wa kiwanda cha Nzoia, na sisi tukaomba serikali kwamba tusaidie, mtupee board ije tusaidie kulainisha hali hapa. Cha kustaajabisha ni kwamba tangu waingie hapa hali ya Nzoia haijabadilika, hali ya mfanyikazi haijabadilika, maslahi ya mfanyikazi haijabadilika. Serikali, wakati serikali ilichukua madeni yenye yalikuwa kwa kampuni kuanzia last year June, agreement was, the directive from the government was that from last year July no more accumulation of salaries. Kuanzia last year July mpaka saa hizi miezi karibu 18, 17, miezi 9 already tuko nayo ya arrears. Inamaanisha nini? Management na board of directors hawajaajibika kulainisha masuala yanayohusiana na utendakazi wa Nzoia Sugar. Hawajalainisha ulipaji wa mshahara ya wafanyikazi. Wafanyikazi hawa vile tunaongea leo ni tarehe 27, hawajapata mshahara. Hawa wafanyikazi wana familia zao. Hawa wafanyikazi wanaishi kwa nyumba zenye wamekodi. Hawa wafanyikazi wanasafiri kutoka mbali kuja kazi. Wanakuja namna gani? Sisi kama union, hawa wenzangu wenye tuko nao, tumekuwa na mikutano karibu kila siku na management na board of directors. Mikutano hii imekuwa ni kwa ajili ya kupata suluhisho. Wafanyikazi hawa wanafanya kazi, wanapataje malipo? Wafanyikazi hawa wanapofanya kazi yani ni nini? Because they have bills to pay. Unaona? Tunashaga. Kiwanda kina shida, ndio tunaelewa ile kuna breakdown zile ziko normal. Lakini ni kwamba board of directors ikiongozwa na mheshimiwa wetu Msahangati, tulikuwa tunampenda, lakini imani ya hawa wafanyikazi imeisha. Imani imeisha kwake. Hawa wafanyikazi wenye unaona ni kwamba wafanyikazi hawa wameenda wamemtoa kwa ofisi, wamemsindikiza mpaka kwa gate, kwa sababu ya heshima yenye wako nayo kwake. Hawajamdhuru, hawajatupa mawe, hawajamtusi. Wamesema tu kwamba ni kama uongozi wako huwezi kutusaidia zaidi. Tutaongea hili swala la wafanyikazi kuumia mpaka lini? Kuna viwanda zenye ziko our sister companies, kuna viwanda kama Sony, Chemelil, Muhoroni, tulikuwa nao pamoja kabla bodi hazijakuja. Saa hizi wametuacha, they are paying current. Sisi shida iko wapi yenye management board of directors hawezi kusaidia? Sisi kama wafanyikazi tunaomba serikali, tunaomba local leaders kuanzia kwa Mheshimiwa Makali kama area member of parliament. Tunaomba Mheshimiwa Speaker of the National Assembly Bwana Moses Masika Wetangula alituletea board, walituletea board kama viongozi wetu, tuliwashukuru, lakini kwa saa hii imeshindikana. Wacha walete board, wale local board members, mtu mwenye anajua shida ya hapa, board member mwenye ako mbali. We want local board members, wale wenye akipita kwa miwa ya mkulima anaelewa shida ya mkulima. Tunataka local leaders wenye mfanyikazi hata anaweza amkia kwake asubuhi amwambie director, hatujalipwa, tuna shida, hata nisaidie na transport niende kwangu. We want local directors, wale wenye wanaelewa shida ya hapa. Serikali iingilie mara moja, isuluhishe shida yenye iko Nzoia. Serikali ya wafanyikazi hawa ni wa serikali. This is a parastatal. Hii ni kampuni ya serikali. Kampuni ya serikali haiwezi anguka, haiwezi, wafanyikazi hawezi umia na serikali ambayo ni baba ya hawa wafanyikazi wako. Ombi letu ni kwao waamke, wakuje Nzoia, wakuje Nzoia wajue ni nini hii yenye iko Nzoia yenye haikwishi.
Na wanasema kwa sauti kubwa, hakuna kazi itatendeka kama suluhisho halipatikani kwa shida zao. Na shida zao ni kwamba wanataka, swali la pili wanataka mshahara, swali la tatu wanataka mshahara, swali la nne wanataka mshahara. Shida yao ni payment.
Kuwa na machairman, lakini huyu chairman Khang'ati ni tofauti. Anaenda kwa radio kusema uongo, anasema sisi tumelipwa, wakulima wamelipwa, na hakuna haki ambaye anasema, na sisi ni wezi. Yaani huyu mchamaa, mimi nashangaa na serikali ambaye ilitupea huyu mtu ambaye ni kilema kwa ubongo. Kwa nini mnaleta mtu amezeeka, mtu amezeeka na mnatuletea sisi? Mimi naomba serikali kama inasikia maoni yetu ilete tu maofisa ambayo walifanya kwa hii kiwanda hata wakaritaya, hao ndio wanajua shida ya ukulima na hali ya factory. Na vile kweli mheshimiwa ama rais aliagiza sisi kuleta factory, alete hiyo factory, sisi bado tunangojea, kwa sababu shida yetu hapa hata ni nini, lakini alisema analeta factory. Sisi hatujakataa hiyo mkutano, alete hiyo factory mara moja. Na sisi tunaambia management yenye ingali hapa, tumeumia na watoto kesho hapa, tukaenda tukalima miwa nao, hatutaki management ilete watu wengine wapya hapa. Ujinga wa chama ni ile ambaye alisema kwamba Nzoia watu hawakusoma, aende na hiyo upumbavu. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba Khang'ati pia box nyumbani.
Gunda nikiwa mwenyekiti wa Nzoia Union. Ombi letu kama wafanyikazi wa Nzoia ni kwamba hii ni serikali ambayo inaongozwa na daktari. For the first time Kenya kupata daktari in academics na inafuatiwa na tena professor. Let them look for the right people wa kuongoza Nzoia, na tunataka board ambayo iko na ideas, sio board tu ambayo itakuja kwa ajili ya mifuko zao. Wafanyikazi wamechoka, wafanyikazi wa Nzoia wameteseka, wako kwa nafasi hata ya kupeleka watoto wao shule. Ukiangalia hata wakulima ni makosa. You people are working, wafanyikazi wanafanya kazi, mkulima hapati pesa aliyeleta miwa, na mfanyikazi ambaye amefanya kazi akatoa sukari pia hapati pesa. We should look for the right leadership. Na tunataka President Ruto to act immediately, vile alisema tofauti iwe. Thank you so much.
Miriam Wanyama, niko mfanyikazi wa hiki kiwanda. Sisi vile viongozi wetu wameongea, branch secretary wetu na viongozi wengine, sisi management yetu iko na shida. Na imekuwa kuanzia na kwa bodi juu. Hatujui wakikaa huwa wanapanga vitu gani, kwa sababu factory zingine ziko tu sawa. Shida yetu pesa ikisiagwa sijui inapelekwa wapi. Mumeona hapo nyuma malori zimesimama, hizo zote ni madeni. Tukisiaga wanauza ati wamelipa madeni. Molasses yenye iko kwa tangi ni deni. Sisi tumeumia. Saa hii hata wameanza ati wanataka tu clock kwa vidole, ati watulipe na vidole. Hauna fare ya kukuja kazini, unang'ang'ana kukuja ulipo kwa kidole. Wewe ni mgonjwa, hakuna madawa. Sisi tuko na shida hapa nyingi sana. Kwa hivyo viongozi wetu wanakuja hapa. Juzi gavana anakuja hapa. Tunafurahi, tunasikia gavana amekuja. Sijui alikuja kufanya nini dakika 5. Ati anakuja kujisaidia. Ati kukuwa na choo hapa Kongoli. Na sisi tunaumia hapa ndani. Mheshimiwa Makali penye huko. Ukiingia hapa ndani sikizangu wafanyikazi. Mambo yenye unapitanga mbio unaenda boardroom. Hata hutaki kuuliza wafanyikazi wanakaa namna gani. Sisi tumechoka. Tulikupigia kura, tunasikia kazi yenu ni kukuja hapa kuchukua pesa. Kwanza walikuja hapa siku nyingine ati wanakuja asante. Mnakujaje asante, mnapewa asante na wafanyikazi hawajapata mshahara. Ni asante gani mlipewa na Khang'ati? Tunataka tujue.
Kulingana na shida ambazo wafanyikazi hapa Nzoia wanapitia, ni shida kubwa. Mimi kama kulingana na wenzangu, huwa tunalia, manake wafanyikazi wanalipwa kwa arrears, tena wanalipwa percentage. Na mimi upande wetu wa transporter, contractor hawalipwi. Na unajua contractor asipolipwa na kampuni, pia sisi madereva wafanyikazi hatulipwi. Kwa hivyo kila mtu analia, wafanyikazi wa kampuni wanalia, contractors.
Khang'ati aondoke hapo.
I'm the branch treasurer. Mimi pamoja na branch yetu sisi tunasema board iende. Serikali tuletee bodi ingine and we want local leaders wenye wanajulikana kwa board. Hatutaki bodi yenye inatoka mbali. Tunataka watu wenye wanaelewa mambo ya kilimo ya miwa. Alafu tunaomba serikali ikuje ndani tusaidie at least familia zetu, pia tulipe familia zetu. Many families zimeblock kwa sababu ya nini? Ya pesa. Kuna wazee wako hapa wengi, wanawake wamewaacha kwa sababu hii miaka yote hiyo hawana pesa. Alafu kuna watoto pia hawajaenda shule. Sasa tunaomba serikali iingilie ndani iokoe wafanyakazi wa Nzoia.